Sasa tuwe makini, wawe na busara, waiache klabu ya Simba. Hawana msaada wote katika klabu ya Simba. Huo ndo ukweli. Kama kina Murtaza wataogopa kuambia, mimi niwaambie hawa wazee waliokaa juzi, sisemi wazee wote wa Simba, wako wazee wana busara, wanaweza kuzungumza vizuri, hawana msaada wowote na klabu ya Simba. Wasipigishe kelele bwana, wapunguze viposho. Washachukua viposho, mnakwenda kukaa mnakashifu watu. Yaani Mo katika nchi hii aonekane hajafanya sawa sawa Simba. Huyu mzee na babu yake ndo walioipeleka klabu kuwa namba 5 Afrika. Simba inadaiwa na nani? Hivi hoja ya msingi unaweza kwenda kutuambia eti tumefungwa mechi ya Yanga kwa sababu ya nini? Zile ahadi mnahitaji
Bonus, wanasema bonus, lakini pia hakuita lile baraza la washauri la wazee kwamba waje washauri.
nini? Unashauri wewe nini unachoweza kufanya? Wazee wa Yanga walikuwepo, Yanga ikaoneka bakuli inaomba, wewe unaweza kufanya nini? Usitupotezee muda. Ushauri gani? Anajua nini? Hata mpira hujawahi kucheza, unaishauri nini klabu? Hatuwezi kuvumilia vitu vya namna hiyo bwana. Hawa watu wanatuharibia klabu, na mimi kila nikipewa maiki nitawazungumzia mpaka wajue kama kuna mtu mimi nawachukia kweli kweli kwa hicho alichokifanya jana, na kinapaswa kuchukiwa vile vile kwa sababu hakina ustawi. Alau hawa vijana waliokurupuka juzi wakawa wanamshutumu Mangungu, nao hawakuwa na hoja za msingi. Huo ndio ukweli, walishindwa kuendo mwamko. Nisikilize brother, ilivyo sisi tuko mitaani humo, sisi tunazungumza.
Naam, naam.
Mimi sisemi ni maarufu, umeelewa? Sitaki kumwambia mtu eti mimi ni maarufu sijui nafanyaje, hapana. Kwa level ya watu 10 wanaonijua hao hao, kuna muda unakutana nao, unakutana na mtu ana maneno machafu mpaka yanakera.
Ndio.
Sasa ukishindwa kuendo yale maneno, unatafuta kivuli cha kujifichia. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanatafuta vivuli vya kujifichia kwa sababu wanashindwa kuwajibu Yanga. Ni ukweli, ukiniambia Yanga ana quality, alafu ukanichagulia quality ukaiweka kwenye ligi tu, usiweke quality katika mashindano makubwa, wewe utakuwa hata uelewa wako mdogo. Juzi nilikuwa nasikia wachambuzi wa shilingi 15, wachambuzi ambao wanategemea viposho, anasema unajua mashindano makubwa kama klabu bingwa ni tournament, mashindano yanakupa mechi 6 ni tournament. Brother, unataka kufananisha mbio za ligi na mashindano, yanakupa mechi 6 ukiwa makundi, hiyo ni tournament. Yamekupa mechi moja ya awali, mechi 7, hayo sio mashindano. Ukienda robo yanakupa mechi ya 8, hiyo ni tournament. Ukishindwa kuqualify hapo, manake wewe una mipango unafanya huku nyuma tofauti na mpira. Quality gani unaweza kuihukumu hapa, quality sende hapa, alafu kukutana labda na matimu makubwa ya kutisha huko ukasema umeondolewa na matimu. Sio kweli. Umepewa kundi na timu zote hata majina hazina, ukashindwa kwenda. Hii quality iko wapi ambao unaizungumzia? Mpira umekuwa tatizo nje na uwanja kwa hawa wazee.
Ndio, ndio.
My brother. Yaani nikitaka nizungumzie atakuwa mengi, maana yake mwisho pengine naweza kuwavunjia heshima, lakini tuseme hawa wazee waache kutumika, waache njaa. Kila siku nasemaga usiichukue njaa ukaiweka kichwani brother, itakuharibu.
Sawa sawa sisi.
Iache njaa iishi katika tumbo, kwa sababu Mungu ndo ameiwekea katika maisha yake. Wazee wanahamisha njaa, wanatoa njaa tumboni wanapeleka kichwani.
Ndio, ndio.
Mimi yangu brother yalikuwa ni machache katika mengi ambayo kadri utakaponiuliza nikiwasikia nitajibu. Nasema hivi, kama tulikuwa tunatafuta watu wanaotumika kwa maana ya kuharibu klabu yetu, tumeanza kuwaona jana.
Wameanza kujitokeza wazi wazi sasa.
Hao ndio watu wanaotumika sasa kitaalam, na utanielewa tu, kuna siku wameanza kujitokeza wazi wazi. Sasa ukisikia kuna mamluki, mimi nimesikia kuna taarifa za uongo ambazo ziko chini chini, sasa sijui wewe nazo umezipata, kwamba ametafutwa mwekezaji.
Zipi hizo sasa?
Yani kwa sasa kuna mwekezaji anasubiriwa muda wowote aje, umenielewa?
Ndio.
Kwa niaba ya kuja kuwekeza. My brother, hatutakuwa tudanganyani mchana kweupe. Yaani mpaka leo Mohamed asiwe mwekezaji, kuwe na vizingiti, aje mtu mwingine akubali kuwa mwekezaji, jambo la kwanza. Nisikilize hili jambo la pili ambalo wewe unayedanganywa, kabla ya kudanganywa waambie nyinyi mbona mnaniongopea. Umenielewa sijui?
Ndio, ndio.
Mohamed ana asilimia ngapi?
49%.
Wanachama?
51.
Wanachama si ndio miongoni mwa wale waliokaa jana?
Ndio, ndio.
Hivi wewe kuna tajiri gani duniani anaweza kukubali kama sio mapenzi wale eti waliokaa jana wawe juu yako? Ni wapi umeona hiyo?
Ngumu hiyo.
Utanielewa brother? Hakuna vitu vya namna hiyo. Huyu mwamba bado tu ni mtu anajitolea. Kama tunasikia kuna mgogoro kati ya huu mkataba wa Diadora na Mohamed, kama tunavyosikia,
Jeruti ndo ambaye anazungumzwa.
Vitu hivyo kwanza mimi siamini kuwa vipo, siamini, isipokuwa anaweza kuamini vipo.
Ndiyo,
Kwa sababu gani? Katika mauongozi yetu kuna wakati kumekuwa na tabia za yupo mwekezaji anaitwa mtu mwingine from Norway, umenielewa vizuri, bila mwekezaji kuambiwa huyu mtu anakuja, mkaanza kufunga mikataba.
ndiyo,
Kama mwanadamu hamna atakayeridhika kwamba kama kulikuwa na mchakato wote tuufanye kwa pamoja. Lakini Mohamed alikuwa anatafuta nini ili aone hawa Diadora wana tatizo? Mohamed kuweka matangazo yake tu yale yalikuwa yanamtosha kufanya mambo yake mengine, umenielewa?
ndiyo,
Bado maneno haya yenyewe ambayo yanasemekana haya yanatungwa na hao hao wasoitakia mema Simba, my brother.
ndiyo.
Maneno haya na dogma hizi za mitaani zinatungwa na hao wasoitakia mema Simba, zinatungwa na hao hao viongozi ambao hawataki kuiona Simba ikisonga mbele ili watimize azima yao hiyo wanayosema wanatamani kuona miaka 10 Simba ikiwa iko hoi. Ndio maana saizi pia wakaanzisha mada. Umeona, yani Mohamed anajifanya tajiri mkubwa. Mwangalie Umarabu tukaja alipokuja akachukua ubingwa mara 4 Mohamed yupo. Lakini Mohamed wakati anachukua ubingwa huyu Mwarabu huyu alikuwa hayupo. Yanga inaombaomba. Yaani hoja ambazo hata katika mpira hazimo. Sisi miaka hii yote tumeona mmekuwa mabingwa mpaka ya makosa ya waamuzi. Sasa Mohamed naye anunue waamuzi. Mohamed hawezi kufanya hivyo na kuonyesha kwamba alikuwa bora kwa kipindi chote. Amekwenda kutengeneza pointi takriban 39 katika kipindi hiko ambacho hakuitwa kuwa bora katika ligi yake. My brother, tunaelewana hapa hoja ambayo naisukuma.
Nakuelewa vizuri, na alama zimepanda sasa hivi mpaka 43 kama sikosei.
Yaani unatuambia, umenielewa, unatuambia mtu sio bora, unatuambia sio bora, tunakubali amefeli wakati wote. Amewezaje kumaintain eneo ambalo ni gumu ashindwe eneo rahisi? Amekuwa bora muda wote CAF, hakuwa bora TFF. Kwa nini? Yani kama unayo elimu kidogo unaweza ukaanza kujiuliza maswali ya msingi. Kwa nini awe bora huku asiwe bora huku? Basi huku kuna jambo linaloendelea ndio linalomnyima ubora. Ndio watu wenye akili wanavyofikiri. Wewe umekaa unaita watu mnatuimbia tarabu, sauti zenyewe hazifai hata kwa tarabu bwana. Tuambiane ukweli, wale wamekwenda kumkashifu Mohamed, na mimi siwezi kuwazungumzia kama watu wema hata kidogo.
Ndiyo,
Siwezi kuwazungumzia kama watu wema, wale sio wema, ni watu wabaya kuliko popote walipo wajijue. Mi wa kwanza nasema hawa ni wabaya kuliko watu wengine, na nitashawishi yoyote yule ambaye naona anaweza kushawishika kuonyesha ubaya wa watu. Kuna muda tuupeni ruksa mpira, tuwe na adabu bwana. So unatoka tu from nowhere unakuja kuzungumza mpira kama nini? Wewe huoni kuwa unatuwekea kizingiti cha kwenda kufanya usajili sasa hivi?
ndiyo.
Watu wakae wafikirie kuna mchezaji gani ana thamani gani.
Na Sefu, hapo hapo ulipozungumzia kwenye usajili, wanasema kwamba wazee wale wachezaji waliosajiliwa sio wa bilioni 7 ambazo zilikuwa zinazungumzwa.
Ndio kwamba wachezaji hawa wa shilingi ngapi?
Nasema ni kama kwenye bilioni 2 tu hivi hela zinaingia mifukoni, na ni kosa analofanya Mohamed
Bilioni 2 unanunua mchezaji gani? Faisal Toto saizi anatakiwa shilingi ngapi?
Faisal. Ni mapesa mengi kweli kweli yanayohitajika.
Milioni 800 na upuuzi, uthamani wake upo bado, Azam hawajakutajia, si ndio?
Ndiyo,
Lakini ukiambiwa saizi utaje namba 10 bora, unamtaja nani kwa saizi?
unamtaja Faisal
Na yakiwemo na nani? Huwezi kumtaja Jean Charles Ahoua.
Jean Charles. Ndiyo.
Kwa maana kama unamtaja unakuwa umemsajili kwa shilingi 15, ni kweli?
Hapana.
Elie Mpanzu utakuwa umempa 20,000, ni kweli?
Na hapana, si kweli.
Fernandes Mavambo umempa shilingi 15.
Si kweli kabisa.
Bwana, ukweli wakavute walipovuta jana bwana. Haya ndo maneno yangu. Mi wale siwezi kuwathamini hata kidogo, kwa sababu walichokizungumza chenyewe ni uvunjifu wa hiyo thamani. Hawana adabu. Haijalishi ni wazee wetu ni nani, mnapokosea adabu tutawaambia hamna adabu.
Ndiyo, ndiyo.
Huo ndo ukweli kakaangu. Mimi sina jingine la kuongeza. Wale wazee wajitathmini kwanza kabla hawajaenda kuvunjiwa heshima, kwanza wajitathmini.
Basi mi nikushukuru sana Sefu kwa mchango wako na maoni yako kwenye hili.
Na mimi nashukuru na kila watakapokuja nitafute kaka, masaa 24 mimi nitajibu hoja za hawa wazee hata wangekuwa milioni.
Basi sawa, hakuna tabu, limefika hili.
Si tuseme Simba nguvu moja bwana.
Shukran sana.
Bye.